Akiwa watatu katika kuzaliwa. Tumemuona tangu katika kukua kwake akiwa mtoto mdogo alikuwa anacheza vizuri sana mpira, na hata wakati akiwa la pili, la tatu, la nne, la tano hapo, pamoja na udogo, alikuwa na umbo dogo lakini na umri mdogo, lakini alikuwa anacheza vizuri sana mpira. Na utakumbuka wakati ule alikuwa anaitwa, alikuwepo mchezaji mahiri wa Brazil Pele wakati ule. Basi kwa hiyo wale wakamtania kwamba yeye ni Pele. Na ndani ya familia watoto wetu wote wanamuita Uncle Pele hata leo. Yaani yeye ameendelea na hilo jina kwa sababu alikuwa anacheza vizuri sana mpira. Kwa hiyo nadhani ile interest yake ya kucheza mpira ndio imemfanya akawa na interest pamoja na training aliyofanya ya physical education, akaichanganya ikawa ikamfanya aweze kuwa mzuri katika matangazo ya mipira kama alivyofanya.
Mwalimu Kashasha alikuwa ni mtoto wa namna gani katika familia yenu?
Alikuwa ni mtu mcheshi kabisa kabisa, yani alikuwa ana utani mwingi, anataniana na kila mtu, soga za zisizoisha za vichekesho tu. Kaa naye mtacheka tangu asubuhi mpaka jioni, kama mna kazi mtacheka tu. Kama mna kazi, mnajua mkitoka kazini mnaenda kuburudika na soga za Bwana Theogenes.
Taratibu za mazishi sasa za kumpumzisha mpendwa wetu mwalimu zikoje kwa upande wa familia?
Tunatarajia azikwe Jumatatu kwenye makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam hapa hapa.
Dar es Salaam?
Nadhani tukishafanya ibada kwenye kanisa la Buza hapo, alafu ndio tutaenda kumpumzisha. Ndio.
Wapenzi wake wanataka kufahamu, kabla ya mwalimu kuwa hivi alivyo katika uwanda wa soka, aliwahi kuhudumu katika kazi nyingine?
Baada ya form 4 alijiunga na chuo cha ualimu, na ndio maana hilo jina la Mwalimu Kashasha. Alisomea ualimu vyuo, akafundisha, lakini pia akajiimarisha katika physical education. Kwa hiyo ule utaalamu aliokuwa anautoa kwenye uchambuzi ni wa pia kusoma, licha ya kwamba ana kipaji cha kwake binafsi, lakini amefundishwa, na ndio maana alikuwa anachambua kisayansi zaidi kuliko kihisia hisia.
Mwalimu Kashasha ana wapenzi wengi na pengine wangetamani kutoa walau mchango wao kama rambirambi,
Aha, tutawashukuru sana wakituchangia, na namba ya kumchangia ni ya binti yake ambaye anaitwa Teopista Kashasha, ana namba 2. Kwa mtandao wa Airtel ni 0683786526, na mtandao wa Tigo ni 0715932662.
pengine kwa kuzirudia labda, ili kwa yule ambaye ana